Kusema kweli mimi marehemu Mrema nimemfahamu kabla hatujawa katika chama kimoja cha siasa. Katika chama cha siasa yeye NCCR Mageuzi alijiunga mwaka wa 95, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 3, na nilimkumbuka miaka miwili kabla ya hapo kwenye kesi fulani fulani. Wakati ule kama unavyojua Mrema ilikuwa mambo mengi ya jamii alikuwa akijihusisha sana, na ndio kilichompa umaarufu katika miaka hiyo. Na sisi tulikuwa wanachama wa chama cha NCCR Mageuzi tangu mwaka wa 92 tuliporuhusiwa mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo miaka mitatu baadaye ndio nimekutana naye kumshawishi naye baada ya kujiuzulu katika chama chake na nyadhifa alizokuwa nazo. Alafu tukawa naye na alikuja na maelfu kwa maelfu ya watu ambao walikuwa wakimuunga mkono, na mwaka huo ndio ulikuwa mwaka ule ule wa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi Tanzania. Kwa hivyo tukaenda pamoja katika siasa, na yeye akawa ni kiongozi wangu mpaka ya 95 mimi nikateuliwa kuwa mgombea mwenza wake. Yani yeye kama angepata urais, mimi ningekuwa makamu wa rais. Kusema kweli mimi naye hatujawahi hata siku moja kuzozana au kuwa na ugomvi. Tulikutana kazini na kazi zenyewe zilikuwa ni kazi za siasa. Yeye aliendelea, lakini mimi baadaye nikaacha hizo kazi za siasa. Miaka 20 na sasa hivi sikujihusisha tena na chama chochote kile cha siasa. Lakini katika kipindi ambacho mimi namkumbuka ni hicho kipindi ambacho tulifanya kazi wote, na kabla hatujafanya kazi wote tulikuwa tunafahamiana mpaka nikamshawishi ajiunge na NCCR Mageuzi, alafu akateuliwa kuwa mwenyekiti wa chama. Na namkumbuka kwa sababu moyoni ni mtu ambaye nimekwenda naye bila ya ugomvi wowote, na yeye alikuwa mwanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa wote wanaotawala na wanaopinga utawala, maana yake ni kwamba habari zao unazipata wakati wote ule kwenye vyombo vya habari au kupitia watu.
Mrema alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kusema kweli, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa populist kwa lugha ya Kiingereza, kwamba kitu chochote kinachohusu watu au kinachohusu jamii alikuwa akikisema, na alikuwa akikisema na akifanya bila woga. Na unapokuwa kiongozi wa namna hiyo, kama wewe ni populist, definitely vile vile wapo watu ambao wataona kwamba huyu anafanya vibaya. Kwa hivyo kiongozi yote yule wa siasa ana watu wake katika kundi hilo na ana watu wake ambao wanaona hakufanya vizuri. Katika siasa ukongwe huwa unamsaidia mtu, kwa sababu lazima watu kwanza wawe wanakujua. Unaweza ukawa kijana na ukaifanya kazi kwa muda mrefu sana ukafika katika kiwango chake yeye ambacho alifikia, kwa sababu yeye alianza miaka ya 80 huko kuingia katika siasa. Kabla ya hapo alikuwa akifanya kazi serikalini kwa miaka mingi. Nyuma zaidi alipata ujuzi zaidi wa kuwa na watu, kwa sababu alikuwa ni mwalimu. Na safari yake kwenye siasa ilipokwenda mpaka hapo tulipokutana sisi, ni kitu kile kile ambacho kwa watu kinakuja, haiji tu watu wakakujua ghafla kwa wewe ni fulani na kwamba wewe ni kijana sasa hivi unajulikana kwa jambo fulani. Kwa kawaida watu ambao wanakwenda mbele zaidi katika fani ya siasa ndio wanaokuwa na makundi makubwa ya watu, wakawa ni wafuasi wao. Mimi nilipokuwa nafahamiana naye, yeye alikuwa ni kiongozi, na alikuwa ni kiongozi ambaye mara chungu nzima anatoka kule juu akazipita zile ngazi za kupandia aliko yeye makatibu na wenye vitu wengine, na akawa alikuwa ana enjoy zaidi kuwa na watu wa kawaida yeye. Na kadiri alivyokwenda mbele, nafasi ilimchukua ya kwenye siasa, na kwenye siasa nafasi na kuchukua kwenda mbele na kurudi nyuma.
Nafikiri mwisho wa umri na maradhi yalimzonga, akawa hakuwa na nguvu zake kama zile tulizoziona wakati ule miaka 35 na zaidi iliyopita. Alikuwa katika siasa, lakini hakuwa tena katika uthubutu ule unaozungumza, ambao kwa sababu wewe ni kijana unaona kijana au hivyo. Safari ya siasa ni ndefu, ukiacha ukienda nayo kutoka kijana mpaka unazeeka mwishoni, ndio watu wanavyoendelea kukujua. Lakini unapokuwa kijana si rahisi watu kukujua katika kipindi kifupi.
Kuna lolote lile ambalo Mrema ametuachia kama funzo kama Watanzania?
Ndio, yeye hakuwahi kuwa watu wengi walikuwa wanamfuata sana, na hawakuwa wafuasi wake tu, na watu walikuwa sio wafuasi wake tu, kwa sababu Mrema alikuwa na ushawishi, na ushawishi aliokuwa nao ulitokana na tabia zake. Tabia zake zilikuwa ni tabia za mtu wa mizaha na mtu ambaye yuko karibu sana na watu. Kwa hivyo akikaa na watu waliokuwa wengi katika ufuasi wake, alikuwa anajenga taswira, na hilo liliendelea na nguvu zinamwisha, kama walivyokuwa wanasiasa wengine wanavyoishiwa na nguvu kutokana na umri na maradhi pia. Lakini kitu ambacho mtu anaweza akaona yeye alivyokuwa akifanya ni hilo nilizungumza mwanzo kwamba alikuwa na uthubutu, na uthubutu unakuja na nyakati vile vile za uwezo wako kimwili, kiakili na kiumri.
Nini nasaha zenu kwa vijana wakati huu?
Kwanza wewe ukitaka kuwa kiongozi uwe mfano kwa lile ambalo wewe unalifanya, hasa ukiwa kijana kwa vijana wenzio na kwa wazee vile vile. Na safari ya siasa mpaka ukafika katika ngazi ambazo marehemu Lyatonga alifikia, yaweza vile vile kuchukua miaka mingi. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho vijana wanafaa kujifunza ni uvumilivu.
Sensa ya watu na makazi, Jumanne ya Agosti 23, 2022. Mimi niko tayari. Wewe je? Jitokeze, jiandae kuhesabiwa.